Mheshimiwa Ndassa, ombi maalum.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kwa mujibu wa kanuni ya 47 na 48. Sitaki nikisome.
Unaja kusoma, uendelea tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika pitapita yangu mitaani pamoja na maeneo mbalimbali, hasa kwenye petrol station, ukinunua mafuta leo huwezi kupewa risiti zile ambazo tunapewa siku zote. Lakini nimepigiwa simu kutoka Mwanza nikaambiwa kwamba hivi sasa EFD mashine zote hazifanyi kazi. Lakini nimeongea pia na waziri wa fedha, amesema kwamba kwa mujibu wa TRA leo ni wiki ya tatu tangu tarehe 11 mpaka leo, ukienda kununua kitu huwezi kupewa zile risiti za kielektroniki. Sasa kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina uhakika mapato yatapotea mengi sana. Tungependa kujua sasa, kwa sababu kama wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu mashine hizi hazifanyi kazi, mapato yatapotea. Serikali inasemaje kuhusu tatizo hili ambalo janga la kitaifa? Na inawezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana hii ni sabotage kwa watu ambao hawataki mema kwa nchi hii. Naomba mwongozo wako.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa tuna hili tatizo lilianza tangu tarehe 11 mwezi wa 5 na tukalishughulikia ndani ya wiki moja, hali ikawa imerejea kawaida, lakini limerejea tena na sasa hivi taasisi yetu ya eGovernment Agency pamoja na kitengo chetu cha ICT ndani ya Mamlaka ya Mapato tunaendelea kulishughulikia kwa nguvu zetu zote ili kuona hali inarejea katika kawaida yake, kwa sababu tunafahamu changamoto zilizopo tunapokuwa mashine hizi za EFD hazifanyi kazi, na ndio maana tumeweka jitihada zetu zote, tumekusanya wataalamu wote wa ICT wako stationed pale Mamlaka ya Mapato, tunaendelea kukimbia nalo na ni matumaini yetu kwamba tatizo hili litaondolewa ndani ya muda mfupi ujao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante kwa majibu, lakini Mheshimiwa Waziri, service provider wenu muwe na uhakika na firewall ya up to date. Siku zote utakuta serikali inahujumiwa na itakuwa inapoteza mapato.